Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Kishki TV. Tukiwa bado tungali katika ziara ya kidawa ya Sheikh Nurdin Kishki hapa katika kaunti hii ya Nakuru nchini Kenya. Leo ni siku ambayo Sheikh amepangiwa ratiba na wenyeji wake, ni siku ya kupumzika msafara mzima. Wenyeji wetu akasema katika siku hii ya kupumzika sio kwamba tubaki tu hotelini, akasema hapana, tuende katika hifadhi hii ya taifa ya Nakuru. Hii ni mbuga ya wanyama hapa Nakuru kama ambavyo unaiona hapo Sarova Lion Hill. Msafara mzima wa Sheikh Nurdin Kishki pamoja na wenyeji wake hapa katika kaunti ya Nakuru pamoja na nchi ya Kenya kwa ujumla tupo nao. Niko naye Al-Habib Sheikh Bashir. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, brother Mash.
Naam, niambie siku ya leo unaizungumzaje? Tangu jana juzi tumekuwa tuko katika dawa na alhamdulillah leo mmesema tuje huku. Hii siku unaizungumziaje, lakini kipi ambacho umekiona kwa wageni mpaka sasa hivi?
Wallahi mashallah, alhamdulillah. Kwanza tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametujalia tumeweza kufika hii siku ya leo, na ndio kikamo, ndio siku ya mwisho ya Sheikh wetu, ndugu yetu, dai wetu ambaye tunampenda Sheikh Nurdin Kishki kumaliza Nakuru na sasa kuelekea Eldoret. Wallahi sisi kwanza hatuna budi bali kumshukuru Allah azza wa jalla kuweza kutujalia ya kwamba muhadhara ilikuwa muhadhara ya very successful. Ilikuwa very successful, watu walikuja, watu wamefaidika alhamdulillah. Na Sheikh ameona baada ya mwaka 9 yeye kurudi Nakuru, ameona kweli anahitaji sana sana kuweka base Nakuru, Kishki TV, Kishki Online iweze kuwa na ofisi hapa Nakuru. Na vile vile alhamdulillah watu wamefaidika, na sasa pia leo ni siku ya kupumzika inshallah, kunyorosha misuli. Tuko na safari mbali kuelekea Eldoret, Kitale, Kapsabet, Kisumu, bado msafara ni mrefu sana. So tunamshukuru Sheikh na tunaambia tunamkaribisha tena Sheikh kila saa ajisikie Nakuru ako nyumbani inshallah.
Naam, Sheikh Hassan, kwa faida ya mtazamaji tuambie mazingira haya na kwa nini pengine mmefikiria kutuleta sehemu hii.
Alhamdulillah, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu tulikuwa hii tumeipanga kusudi, kwa sababu Sheikh ameingia siku ya Alhamisi, amekuwa na mihadhara kuanzia Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, na kila siku ana mihadhara moja ama mbili. Kwa hivyo tulipanga leo siku ya Jumapili tumtoe au tumlete hapa katika National Park yetu ya Nakuru, ili pia ni mwanadamu anataka kupumzika. Tumemleta hapa lunch na aweze kupumzika, refresh, kwa sababu safari bado ni ndefu, tuna wiki mbele hapa. Tunaenda Jumatatu, tunaenda Eldoret, kisha tutaenda Kitale, Kapsabet, Kisumu, Kakamega. Kwa hivyo leo tumempa kama siku ya kurefresh, kupumzika yani.
Kwa kweli sisi kama Waislamu ni moja katika Uislamu kujua viumbe za Mwenyezi Mungu, na kuvijua ni kutembea kwenye sehemu kama hizi. Na Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'ani, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati. Hapo ndo nilikuwa nakuja, wa yatafakkaruna fi khalqi samawati, bimaana hii ni khalqi ya Allah, na Allah anasema katika Qur'ani, hadha khalqullah, hivi ndio vile Allah ameumba.
Tukiwa bado tumo ndani ya hifadhi ya taifa ya Nakuru, kwa maana mbuga hii ya wanyama ambayo tumeshuhudia ndani yake pana hoteli. Mwasikiliza pia wenyeji wetu wakizungumza kuhusiana na ziara hii ya Sheikh Nurdin Kishki, lakini pia sababu za kutuleta hapa. Sasa tuzungumze na Sheikh mwenyewe, tumuone anasemaje juu ya ziara hii. Sheikh, wenyeji wanasema tumekuja hapa kwa ajili ya kurefresh. Kwanza tuambie Sheikh, umerefresh?
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaha, amma ba'd. Kwa uhakika tumefurahi sana, tumeenjoy sana na tumefanywa surprise ya nguvu na ndugu zetu wa Nakuru. Baada ya mihadhara mitano wakasema leo Jumapili iwe ni siku ya mapumziko. Tukadhani tunapumzika pengine kulala hotelini tu, kila moja kwenye rumu yake, lakini mwisho tukaletwa katika mbuga hii kubwa kabisa nzuri yenye mvuto, mbuga ya taifa ya Nakuru. Bila shaka tumerefresh, tumeenjoy, tumefurahi sana, na mtazamaji asishangae akaona manake tulivyo Waislamu unaweza kufanya mihadhara 10 siku moja, ukiona una enjoy tayari inakuwa ni kosa. Huko ni kutojua dini tu. Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul A'raf anasema, Qul man harrama zinata Allahi allati akhraja li'ibadihi Qul man harrama zinata Allahi allati أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة. Sema ewe Muhammad, waambie ni nani anayeharamisha mapambo ya Allah aliyowatolea waja wake, na ni nani anayeharamisha riziki nzuri nzuri za Allah alizowaletea waja wake? Qul hiya lilladhina amanu fil hayati dunya, waambie ewe Muhammad, mapambo na riziki nzuri nzuri hivyo ni kwa ajili ya wale walioamini hapa duniani. Waislamu hatujaletwa duniani tupate tabu. Aya imeweka wazi mapambo pamoja na riziki nzuri za Allah ni special kwa ajili ya Waislamu. Kisha akasema khalisatan yauma alqiyama, akhera ndio mambo yatakuwa makubwa zaidi, watakuwa wana takrima maalum. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Handhala, saa fasaa ya Handhala, gawa taimu zako ewe Handhala. Kuna time ya kukaa na watoto, time ya kukaa na mke, time ya ibada, time ya kazi, na kuna time ya kupumzika. Kwa hiyo leo tumepumzika katika mandhari mazuri kama haya, na ukiona tumepiga mpaka majaket ujue pana baridi, hali ya hewa ni nzuri ukitofautisha na Dar es Salaam, jiji la gharama, jiji la joto.
Asante. Swali la kizushi Sheikh, ukipenda utalijibu. Bujumbura walisema ulikawia sana, wakasema wakupe mke ili usikawie muda mrefu. Jana Nakuru tumeshuhudia pia wamesema unakawia sana, inabidi wakupe mke ili usikawie muda mrefu. Kama utakuwa utawakubalia watu wa Bujumbura, utakubalia watu wa Nakuru, tayari kuna nafasi tatu. Tulitarajia hilo.
Mambo mengine yanakuwa chini ya kapeti, kwa hiyo libakishe chini ya kapeti.
Taban Sheikh, turudi sasa kwenye ziara yenyewe kwa ujumla wake. Leo umemaliza ziara hapa Nakuru, mapokeo ambayo umeyaona kwa Waislamu wa Nakuru, kipi ambacho ungeweza kutuma ujumbe kwa watazamaji ambao pengine hawakushuhudia mubashara kile ambacho ulikuwa ukifanya hapa?
Kwa uhakika popote ninapokwenda ndugu zangu Waislamu huwa wananisurprise sana, wananisurprise katika kuhudhuria katika mihadhara na darsa zangu kwa wingi ambao nikiutazama mimi sikustahiki, mimi si chochote wala si lolote, lakini haya yaonyesha ni mapenzi makubwa ya Waislamu kwetu, na wallahi mnatupa moyo sana. Sisi madai tuna msemo, tunasema mtaji wa muhadhiri ni hadhira, na target yetu sisi ni kuzungumza na watu na sio kuzungumza na mafeni ya msikiti au kuta za msikiti. Kwa hiyo kadri watu wanavyotuitikia, tunaamini meseji zetu zinaenda mbali sana. Niliwahi kumsikia makamo wa kwanza wa rais Zanzibar, Dr. Uthman Mas'ud Uthman maarufu Omo, akisema hakuna jambo lenye thamani sana katika ulimwengu huu ambao mtu anaweza kukupa kama muda wake. Mtu akikupa muda wake amekuthamini sana. Waislamu wanaacha mambo yao, wananifuata msikiti hadi msikiti. Hii maana yake wamenipa muda wao, lakini sio mimi, wamempa muda wao Allah subhanahu wa ta'ala, ili kusikia yale ya Allah na ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo mimi ninayasema kwao. Kwa kweli nimefarijika na nawatakia kila la kheri Waislamu wenzangu.
Shukrani sana. Taban mtazamaji, huyu ni Sheikh Nurdin Kishki akielezea kile ambacho kinaendelea sasa hivi katika mbuga hii, lakini pia tunaye Sheikh Abdullah ibn Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdal, naye azungumze. Mwenyewe ananiambia yeye sio mtu sana kuzungumza zungumza, yeye ni kwenye mihadhara tu, lakini leo walau kwa uchache inabidi atupe vitu. Naam Sheikh Abdullah, asalamu alaykum.
Wa salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tuambie siku ya leo, ninyi ni sehemu mmekuwa mkiambatana pia na shekhe ami yako, shekhe wako, mlezi wako kwenye mihadhara hii, na mara kadhaa umekuwa naye ukipata nafasi ya kuzungumza, lakini leo mmeletwa huku kwa ajili ya kurefresh, kupumzika, lakini bado kuna matukio mengine yanaendelea mbele. Tuizungumzie siku hii ya leo kwako, Ni siku ya aina gani?
Naam, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa tamu taslima ba'd. Kwanza wallahi nimefurahishwa na nimependa kwa jinsi ya takrima ambayo tumekirimiwa, na nimeona taalluq ya watu na dini na mapenzi ya watu kwenye dini. Subhanallah, katika kila sehemu ambayo tunakwenda, iwe masafa yawe mbali au la, lakini subhanallah nyuso zile zile unaziona zimejikariri. Hilo la kwanza. La pili, sisi hatuna lolote cha kuwapa wenyeji wetu, ndugu zetu hawa, isipokuwa ni kuwaombea dua, kuwaombea dua alanan kwa dhahiri na kuwaombea dua kwa siri inshallah. Jambo jingine, Sheikh wetu ametumalizia maneno.
Kumbuka hii ni Kishki TV na bado tumo ndani ya ziara ya siku 10 ya Sheikh Nurdin Kishki. Jambo jema ni kwamba tayari ziara ya siku za mwanzo Nakuru imemalizika. Kituo kinachofuata ni Eldoret Town. Endelea kutufuatilia Kishki TV, utayapata yote ambayo yatakuwa yanajiri katika ziara hii. Mimi ni Mwana Maalim Mashi, nyuma ya kamera yuko Mari Salum Nganga. Asante.
Kishki TV, nuru ya dini yako.